Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa ya namna mbalimbali yanayohusu maswala ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii, nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo nitapata kukuelimisha au kukufunza kwa wewe uliyekuwa una mazoea ya kukaa katikati ya mlango. Kama wewe ulikuwa una mazoea au bado una mazoea hayo ya kuwa mara kwa mara unakaa katikati ya mlango wako. Kuna baadhi yetu sisi tumeshazoea hii hali na imeshakuwa kama kitabia. Umekaa zako ndani, labda uko unafanya mambo yako mengine, unaangalia TV au unafanya tu yale majukumu ya kila siku, ukahisi ndani umechoka, ukatoka ndani kuja nje, na moja kwa moja kwamba sehemu ya kukaa uliochagua ukaona ni sehemu ya mlangoni ambapo wewe unapoishi. Aidha labda nyumba hiyo utakuwa umepanga au hiyo nyumba ni ya kwako wewe, lakini ukawa na desturi au mazoea tu ya kuwa unatoka ndani unakuja kukaa mlangoni. Na unapokuwa mlangoni, basi huenda ukawa unachezea kama ni simu au unafanya majukumu mengine, au ukiwa unafanya mazungumzo na mtu, umekaa kabisa kitako chini, acha kusimama, ile kukaa tu mlangoni. Na hii imeshakuwa ni desturi kwa watu wengi sana. Kwa watu wengi sana tumeshakuwa na mazoea hayo, tunakaa mlangoni basi tunaendelea na mambo yetu mengine tukiwa tumekaa katikati ya kizingiti cha mlango. Sasa nataka nikufahamishe ni kipi ambacho kitakachokutokea kwa wewe uliyekuwa una mazoea ya kukaa mara kwa mara katika mlango wako. Nini kitakachokutokea? Kuna vitu takribani kama vitatu ambavyo vitu hivi vitakutokea wewe na huenda vikakuletea madhara makubwa. Na madhara hayo pengine labda unakuwa hujioni kwamba ni madhara yanayotokana labda na ukaaji wa mlango. Sasa mimi nikaona niandae darasa hili ili niweze kukufahamisha wewe usiyefahamu madhara ya kukaa katikati ya mlango. Jambo la kwanza kabisa ambalo litakutokea, jambo la kwanza kabisa ambalo litakalokutokea, basi utasababisha kukumbwa na wadudu wabaya. Bimaana utakumbwa na viumbe wabaya. Nikizungumzia viumbe wabaya, basi ni majini, mashaitani watakukumba wewe kwa wewe uliyekuwa una mazoea ya kukaa katikati ya mlango. Kwa sababu nyumba zetu hizi tunazoziishi, ufahamu kwamba tunaishi na viumbe ambao viumbe hao kwa macho ya kawaida hawaonekani, ila kuna viumbe wengi sana ambao Mwenyezi Mungu amewaumba na kwa macho yetu sisi ya kikawaida hatuwaoni hao viumbe, sawa. Sasa katika hii miji tunayoishi na hizi nyumba ambazo tunazokaa, basi fahamu kwamba kuna viumbe ambao tunaishi nao. Unavokula unakula nao, unavooga unaoga nao, unavocheza unacheza nao, unavoangalia TV unaangalia TV nao. Kwa kila utakachokifanya katika hiyo nyumba, basi ufahamu kwamba asilimia kubwa unashirikiana na viumbe ambao hawaonekani. Na viumbe hawa ingawa kwamba wamegawanyika katika matabaka makuu mawili. Kuna viumbe ambao ni waheri, ambao hawa wenyewe hawana shida isipokuwa ni viumbe waliokuwa wazuri. Alafu kuna viumbe wengine ambao ni viumbe washari, sawa. Viumbe hawa wenyewe kazi yao ni kuharibu na kuleta athari na madhara makubwa katika maisha ya mwanadamu. Na hawa ndio mimi nawazungumzia katika siku ya leo, kwa wewe uliyekuwa na mazoea ya kukaa mlangoni. Kwa hiyo ukiwa na desturi ya kukaa mlangoni, utakuja kukumbwa na viumbe vibaya. Pengine pale unapokuwa umekaa mlangoni, wale viumbe sasa ndipo wanapotoka katika safari zao, wanapitia mlangoni hapo ili waingie ndani mwako, alafu wanakukuta wewe umekaa katika mlango. Kwa unajikuta kwamba wanaweza wakakuvamia kwa kupita kwao pale mlangoni. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo hiyo desturi iache kama una mazoea ya wewe kukaa mlangoni mara kwa mara, kwa huenda ukakumbwa na majini wabaya wenye kuingia katika nyumba zetu. Sio tumeelewana? Huenda labda atakayekuja si mwenyeji katika hiyo nyumba, ndio mara yake ya kwanza kuingia, labda akachagua sasa kupita katika ule mlango, akapita pale mlangoni kwa kasi kubwa sana, Na kipindi ambapo anapopita basi wewe umekaa katikati ya mlango, kwa ukajikuta kwamba unapata madhara makubwa, mfano kupata stroke, sawa, kupata upumbazo wa akili, kupata matatizo ya nuksi, mikosi na kuharibikiwa mambo yako mengine. Hili ni jambo la kwanza kabisa. Jambo la pili, kwa wewe uliokuwa na mazoea ya kukaa mlangoni, jambo la pili ni kuziba riziki isiingie katika nyumba. Kwa hiyo unapokuwa umekaa pale mlangoni, basi ufahamu kwamba unaziba riziki ya kuweza kuingia katika nyumba. Aidha riziki inaweza kuwa ni ya chakula, riziki inaweza kuwa ni ya pesa, riziki inaweza kuwa ni ya wageni. Kwa hiyo ukajikuta kwamba unafunga nyumba yako kuto kuingia riziki. Kwa kama una mazoea ya kukaa mlangoni, basi acha desturi hii ya kukaa mlangoni, kwa sababu unaweza ukafunga au ukazuia riziki kuingia katika nyumba yako. Jambo lingine la tatu usilolifahamu kwa wewe uliokuwa na mazoea ya kukaa mlangoni, basi unapoteza nuru na uvuto katika mwili wako. Kwa wewe uliokuwa na desturi ya kukaa mlangoni mara kwa mara, basi fahamu kwamba unajifunga uvuto wako, unajifunga bahati yako, unajifunga ile uwezo wa kutambulika kwa watu, cheo, daraja. Unaweza kufunga vitu hivyo kwa sababu umekuwa una mazoea mara kwa mara kukaa mlangoni mwako. Kwa hivi vitu vitatu vichukue na kisha uvifanyie kazi, na kama huamini basi anza kufanya tafiti kuanzia siku ya leo, utanipa majibu. Kwa hiyo acha desturi ya kukaa mlangoni kwa wewe uliyekuwa na mazoea ya kukaa mlangoni. Kama utakuwa una swali, una maoni, basi unaweza ukaacha maswali yako katika sehemu ya comment hapo chini. Na kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi napenda kukukaribisha sana katika ofisi zetu zilizopo Tegeta jijini Dar es Salaam, au kafika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam ukajipatia mahitaji unayotaka kama dawa za asili, bimana dawa za mitishamba. Na kama unahitaji kuwasiliana na mie, basi mawasiliano yangu yapo katika sehemu ya description hapo chini, na katika screen hapa pia namba zangu zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.